Leo ni Machi 17 mwaka 2022, ni kumbukizi ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kitaifa inafanyika pale Chato ambako ndiko alipozaliwa ama tunasema ni nyumbani kwake. Sasa hapa ni Dodoma, makao makuu ya nchi, na kama unavyoona kuna bango hapa ambalo limeandikwa Buriani hayati Dr. Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano. Sasa kwa sababu leo ni kumbukizi ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, nimekuja kukutana na mzalendo anajulikana hivyo, na kwa taarifa tu nikwambie, jamaa leo amechoma mishumaa. Amechoma mishumaa kwa ajili ya kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ni kama ibada hivi.
Ndiyo, ni kweli siku ya leo ni tukio kubwa sana, walau kwa uchache wetu tulionao, kwa sababu walio wengi wameenda Chato, lakini na sisi tumeona Dodoma isibaki hivi hivi, bali lazima tufanye kitu ambacho tuna jambo letu la kufanya hapa katika kumuenzi rais wetu wa awamu ya tano ambaye ni hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Na leo unaenda kufanya nini?
Leo nafikiri ni kuchoma mishumaa na kumuenzi kwa kazi alizozifanya, lakini pia kama ni hotuba mbalimbali zitakuwa zinasikilizwa na wananchi kwa ujumla, zile ambazo zimeugusa Watanzania kwa ujumla, tutafanya hivyo.
Lakini pia hili ni bango jipya, maana nakumbuka kipindi cha nyuma nilifika hapa sikuliona hili.
Ni kweli ni bango jipya kutokana na tarehe ya leo. Kwetu sisi tunaita ni tarehe ya majonzi. Ni mwezi wa majonzi. Na ni mwaka wa majonzi pia. Na ni siku ya majonzi pia. Kwa hiyo hatuna budi kumtengenezea, japo kuna picha zake nyingi, lakini tukaona tuweke picha yake siku ya leo ya kumbukizi ya siku ya leo ya tarehe 17 ambaye ni mwezi wa 3 2022.
Bwana umetisha, tunaweza tukaona hilo tukio ambavyo leo tutalifanya ibada hii, si ndio?
Karibuni sana. Kwa jina mimi naitwa Athmani Ikome, ni Mtanzania mzalendo. Mishumaa hii ni ishara ya kuwa ni siku yake ya alipopoteza uhai wake, kuiaga dunia, na hata siku ile pia tulichoma mishumaa. Ni desturi na mila, lakini pia ni utamaduni wetu, huwa tumelizoea na huwa tunalifanya siku zote pale anapotokea binadamu yeyote anapofariki, tunaleta huzuni, tunahuzunika, lakini tunachoma hii mishumaa, ni ishara ya huzuni.
Lakini siku hii ya leo ni wewe tu ambaye umeonekana ukichoma hii mishumaa, na ikawa inatupa wasiwasi sisi kuona kwamba unafanya kitendo kama hiki eneo la barabarani hapa, watu wanapita wanashangaa kuona unafanya hivi. Hii pengine inawapa picha gani watazamaji ambao wanapita eneo hili la CBE, maana ni barabarani hapa?
Ni kweli swali lako ni zuri. Kufanya kwangu hivi ni kuguswa. Pale unapoguswa na kiongozi wako ambaye aliinua nchi kwa ujumla, aliwasaidia Watanzania, akajitoa uhai wake na akayatoa maisha yake kwa ajili ya kutetea Watanzania na haki za wanyonge. Lakini pia sio kwa Watanzania tu, hata Afrika nzima na dunia kwa ujumla walimuelewa huyu bwana ni mzee wetu kwa kweli. Ni kwa neema ya Mungu tu tulipewa mtu huyu, kwani hata sehemu nyingine angepaswa kuwepo, lakini nchi yetu ikapendelewa kupewa kiongozi shujaa ambaye ni kiongozi aliyothubutu. Amefanya mambo mengi makubwa, mengine ya kuhuzunisha, mengine ya kufurahisha, ni makubwa, lakini yote ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu kampenda zaidi, lakini na sisi tulimpenda zaidi, lakini ndio hivyo ametuondokea. Lakini kwa upande wa Watanzania wenzangu wale wanaoona tukio kama hili nalifanya hapa, na napendelea na wengineo pia waonyeshe uzalendo wa namna hii. Kama umeguswa nyumbani kwako, hauna sehemu labda ya kujumuika na Watanzania wenzie, unaweza ukafanya hata pale nyumbani kwako, ukachoma hii mishumaa, ukaita familia yako. Lakini kama una Watanzania, kama ni kijiweni pia mnaweza mkaweka utulivu, mkaleta tafakari, mkafikiria jambo hili, tarehe ya leo, mwaka jana tulikuwa na kitu gani kilitutingisha nchi yetu. Kwa hiyo mimi kufanya kwangu hapa hadharani namna hii ni ili kama Watanzania wataguswa pia waige jambo hili, ukalifanyia hata nyumbani kwako, unaruhusiwa, unaweza ukalifanya.
Sawa, leo watu wengi wako Chato pale kwa ajili ya kufanya kumbukizi ya pamoja ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, na nafahamu kwamba tulishai kuzungumza pia mimi na wewe kwenye moja ya mahojiano ambayo tuliyafanya. Umesema kuna wakati ulishai kwenda Chato kwa kutumia usafiri wako wa pikipiki. Pengine leo kwa nini hukujumuika na wakazi wa Chato katika kumbukizi ya pamoja pale Chato?
Ni kweli kwenda kuhudhuria kaburi lake pale siku ya leo Ya kutimiza mwaka mmoja tangia ametuondoka baba yetu, rais wetu, amiri jeshi wetu, lakini pia ni mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Kwenda pale Chato ilikuwa ni sawa, lakini ukikumbuka ni mwaka jana, ni mwezi wa 10 ndio nilipotoka kule. Mimi nilienda na pikipiki yangu hiyo hapo, nikaenda paka Chato. Lakini sehemu hii ukiangalia ina alama ya kitaifa, ni sehemu ina alama kubwa sana, ina sura mpya, na eneo hili limejaa alama zake na picha zake na miradi ambaye aliyokuwa akiifanya kama mnavyoiona. Sasa kuiacha eneo hivi hivi tu bila kupaonyesha nako pia kuna hisia hapa mahala, kuna msisimko gani kwa tarehe ya leo na mwezi huu tulionao wa leo, nimeona haitapendeza. Wale walioenda wataniwakilisha, lakini pia na mimi nawawakilisha hapa kama Mtanzania mzalendo. Hili ninalolifanya hapa silifanyi kwa mimi binafsi tu, bali naliwakilisha kwa wananchi wote na Watanzania kwa ujumla. Wapaelewa hapa mahala, kwa Wanadodoma wanapaita kwa Magufuli.
Kipindi fulani kulikuwa na vuguvugu la baadhi ya watu kulinganisha viongozi kwamba huyu ni bora kuliko huyu, na leo pengine una kauli gani kwa Watanzania, kwa sababu tuna kumbukizi ya mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa baadhi ya Watanzania wamekuwa na hiyo tabia ya kulinganisha viongozi kwamba huyu ni bora kuliko huyu, huyu alifanya mazuri kuliko huyu.
Mimi ni watoe huko waliko, huko ni mawazo tofauti kidogo. Kila kiongozi ambaye tunamteua, hasa tunapitia katika michakato ya uchaguzi. Tunafanya michakato ile kutafuta mafiga matatu, kumtafuta rais, kumtafuta mbunge katika jimbo lake, kumtafuta diwani katika kata yake. Naamini kabisa hawa wanapitishwa kwa kura za Watanzania. Na Watanzania kama wakishampitisha, basi wewe hata kama una lako moyoni ambalo ulikuwa labda kura yako hujampa, lakini naamini kabisa huyo ndo rais wa Tanzania. Lazima umkubali, lazima uheshimu mamlaka, lazima uheshimu pia ni amiri jeshi mkuu na ni kiongozi wa nchi. Kwa hiyo huna budi kumheshimu.
Sawa, hii ni njia kubwa sana ambayo magari, mabasi makubwa yanapita eneo hili, lakini pia wanaotembea kwa miguu wanapita pia eneo hili. Kitendo ulichokifanya leo cha kuchoma mishumaa, wa kutafsiri vipi wewe?
Wanitafsiri mimi ni mzalendo. Nimefanya hisia zangu nimezionyesha kwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni rais ambaye ni kipenzi wa wengi kweli, tulimpenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi, lakini lazima nibaki na kumbukumbu yake. Mtu huyu hawezi kusahaulika katika vichwa vya Watanzania, lakini hata katika mioyo ya Watanzania pia.
Hayati Dr. John Pombe Magufuli sio kiongozi wetu wa kwanza kumpoteza kwenye taifa hili. Wa kwanza alikuwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wa pili alikuwa hayati Benjamin Mkapa ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya tatu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watatu ndo huyu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Pengine hii ni mara yako ya kwanza kufanya tukio kama hili, ama hata wale wengine ambao walishatangulia pia tulishawahi kufanya kitu kama hiki cha kuchoma mishumaa na kuonyesha hisia zetu?
Sijawahi kufanya hivyo, na nafikiri si kwa bahati mbaya, bali lilikuwa liko nje ya uwezo wangu, kwa sababu hata Nyerere Day pia ilinikuta, lakini haikinikuta katika mazingira haya nilionayo sasa hivi. Lakini hata kuja kwangu hapa, nilikuja kufanya hili jambo mnaloliona hapa Watanzania. Nilifanya hivyo kwa awamu ya tano. Awamu ya tano ilinigusa sana, lakini pia awamu ya tano hiyo hiyo tuliondokewa na kiongozi wetu ambaye ni Benjamin William Mkapa, alitutoweka, lakini akafuata yeye mzee wetu. Sasa jambo hili nimeanzia kwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuchoma mishumaa namna hii, lakini hata litakalo kuja la awamu nyingine ambaye ni aiza ya baba wa taifa na mwingineo, kwa sababu sisi ni watu wa kuondoka, tutaondoka, dunia hii tutaiacha. Naamini hivyo, hii ni endelevu, haitakatika wala haitakuwa na mkomo.
Sawa, watu mpaka sasa hivi bado hawajakuelewa wewe ni nani, maana hii sehemu ambako umeweka makazi yako ama sehemu yako ya kufanya shughuli imeonekana ni sehemu tishio sana, kwa sababu ni jirani na bunge, lakini pia kuna chuo cha CBE na hii ndio barabara kuu, Ikulu ni huku na rais wanapita hapa mara kwa mara. Mpaka sasa hivi majirani wa eneo hili ama wapita njia wa eneo hili hawajapata tafsiri sahihi. Wewe ni nani na unawezaje kufanya vitu kama hivi katikati ya jiji, kuweka mabango haya ya viongozi?
Nashukuru swali lako ni zuri sana na pia limenigusa.
Kuja kukaa kwangu hapa kwenye njia panda hii ya kwenda bungeni na kona ya kwenda mikoa mingine ambayo ni Singida, lakini pia kwenda hivi mkoa wa Morogoro na Dar es Salaam, ni ili nipate kutoa jumbe mbalimbali ambazo zinazopambanua viongozi wetu wa serikali yetu iliyopo madarakani.
Sawa, Watanzania wanataka kujua nguvu unaitoa wapi, maana kuweka mabango eneo hili imeonekana ni kitu ngumu sana. Hizo nguvu za kuweka mabango eneo kama hili wanasema sensitive sana. Wewe ujasiri huo unautoa wapi? Kuna mtu ambaye ana kusapoti au ndio anayekupa hiyo washawasha ya kufanya mambo kama haya?
Kwa kweli ni wahakikishie Watanzania pamoja na viongozi kwa ujumla, sina mtu aliyo nyuma yangu ambaye ananisapoti kazi hii kwa uwezo, yani kifedha, kuwa chukua hii pesa katengeneze kitu hiki kitu hiki. Hapana, ni maono yangu mimi mwenyewe kwa ujasiri wangu nimefanya hapa nilipoweza, nimethubutu. Basi inshallah Watanzania wenzangu wanielewe hivi, sina maslahi yoyote na eneo hili.
Sawa sawa. Na tumetumia kiasi gani? Bango, mishumaa na hivyo vipeperushi.
Vimetumia ni kama 380,000 hivi. Ndio.
Sawa, mwisho kabisa, hii tunaamini tulichofanya leo ni kama ibada ama ni nini?
Ibada ni mimi nasema ni ibada kwa sababu ibada sio swala tu. Hata kula chakula pia ni ibada. Lakini ni tofauti na kwenda msikitini na kwenda kanisani. Hii mimi nasema ni ibada kwa sababu tumeleta hisia zetu katika jambo hili, lakini ikawa ni mawaidha kwetu. Kwa sisi Waislamu tunasema ukiona makaburi au ukiliona jeneza au ukiona picha ya marehemu huwa unaguswa, ni kama ni ibada. Mimi siku ya leo nimefanya ibada kuchoma mishumaa, nimeguswa na mwenzetu tulikuwa naye lakini ametutoweka, na sisi pia tuko nyuma yake. Hivyo mimi nashukuru wanielewe hivyo.
Bwana, asante sana.
Asante sana, mimi nashukuru pia. Karibuni sana.